Sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Things are already better.
Already better.
Things are already better.
Already better.
When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better. Things are already better.
Things are already better. Things are already better. When the Lord is on the throne, things are already better. Things are already better. Things are already better.
Things are already better.
Already better.
Things are ready.
Things are already better.
Ay, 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 ay.
The Lord is on the throne. Things are already better. Things are already better. Things are already better.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo ni sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
One, two, three, say.
Jesus. Wow. That's so powerful. Thank you very much. Wonderful musician. Thank you very much. We can now have our seats even as we proceed with our lesson. And I want to believe God's going to bless us. What's happening, my brother?
Mashambulizi kidogo tu lakini tumeshinda.
Neema imetosha. This is good. Now we want to proceed with our lesson where we left the other time.
Tunataka kuendelea na ujumbe wetu mahali tulipowachia.
Hey, this is a very great subject.
Hii ni ujumbe ulio mkuu sana.
And we have to continue with it the way God wants it to be.
Na itabidi tuendelee nayo jinsi ambavyo Mungu amependa iwe.
Aha. Our topic is about misplaced priorities.
Ujumbe wetu ni malengo yaliyopotea.
Hey, Misplaced Priorities.
Malengo yaliyopotea.
And we are saying that when we want to be successful in this world,
Na tunasema iwapo unahitajika kufanikiwa maishani humu,
if we want to be successful in this world,
unapohitajika kuendelea katika maisha haya,
we must be knowing the things that comes first and the things that come second.
tunahitajika kujua mambo yanayopaswa kuwa ya kwanza na yale yatakayokuja kuwa ya pili.
The problem with Christians today,
Matatizo ya Mkristo wa leo,
we never know what things should come first.
hatujui mambo tutakayoyaweka kwanza,
And we do not know what should come second.
na hatujui mambo yatakayokuja mara ya pili.
We just work on whatever comes our way.
Tunafanya tu jinsi kwa yale yote yatakayokuja mbele yetu.
We just work out anything that happens.
Tunafanyia kazi tu kwa mambo yanayofanyika.
Christians, we are not supposed to live like that.
Wakristo hatuhitajiki kuishi namna hiyo.
We need to plan our lives in the right way.
Tunahitajika kupangilia maisha yetu vyema.
And we also need to prioritize the things that are most important to us.
Na pia tunahitajika kupangilia mambo yaliyo muhimu kwetu.
Now, this topic is very crucial, it's very important to us all.
Sasa ujumbe huu ni wa muhimu sana na ni wa maana sana kwa maisha yetu.
And that is why I'm calling upon us all to understand these things.
Na ndio sababu ninawaita nyote kuelewa mambo haya.
Because these things has led many Christians to fail completely in their lives.
Na kwa sababu mambo haya yamesababisha Mkristo kuweza kushindwa katika maisha.
And that is why many say they don't see any pleasure in Christianity. Hawaoni furaha katika Ukristo.
Na imesababisha wengi hawajaona furaha kwa wokovu.
Some people say we don't see any pleasure in Christianity.
Na wengine wao wanasema hawajaona faida kwa wokovu.
It does not mean that there is no pleasure in Christianity.
Haijamaanisha kwamba hakuna faida kwa wokovu.
But the problem is how we have prioritized our lives with the events that are taking place.
Matatizo ni kwamba jinsi ambavyo tumepangilia mambo yetu.
And that's the only problem we are having as Christians.
Hiyo ndio matatizo tuko nayo kama Wakristo.
So we need to set the first things first.
Tunahitajika kupanga mambo ya kwanza kuwa kwanza na mambo ya pili kuwa ya pili.
And the second things first. Then God will work out in the right way.
Hapo ndipo Mungu atakapotushughulikia kwa njia inayofaa.
Remember this, brothers and sisters.
Kumbuka hili ndugu na dada, hatuwezi badilisha Biblia
We cannot change the Bible. And we cannot read it upside down.
na hatuwezi soma Biblia kama tumebadilisha juu kurudi chini.
We have to allow it to move the way it is.
Tunahitajika kuruhusu iwe jinsi ilivyo,
And we need to read it the way it is written.
na tunahitajika kuisoma jinsi ambavyo inafaa kusoma na kupokea ule
And get the right revelation so that we can move to the next level.
ili tusonge kwa nafasi nyingine.
If we don't do this, brothers and sisters,
Iwapo hatutafanya hivyo ndugu na dada,
then our Christianity will just be meaningless.
Wakristo wengi watakuwa na Ukristo usio na faida.
If we don't prioritize these things,
Tusipopangilia mambo haya vyema,
then our Christianity will be meaningless.
sasa wokovu wetu utakosa faida.
It will be no difference with the people of the world.
Hakutakuwa na utofauti na watu wa dunia.
What will be the difference between us and the people of the world? What will be the difference between us and the people of the world?
Nini kitakachokuwa utofauti baina yetu na watu wa mataifa?
You see, we Christians, we must have something that is different from the people of the world. We Christians, we must have something.
Sisi Wakristo tunaweza kuwa na kitu, tunahitajika kuwa na kitu
And we must have something that is different from them, so that they can be attracted to us,
kilicho tofauti na wao, ili tukaweze kuwavutia,
so that they can see our Lord Jesus.
ili ndio wamuone Mungu wetu.
But if there is nothing attracting in us
Na kama hakutakuwa na kitu cha kushawishi
that can attract them to come to our Jesus,
ambacho kitawavutia waje kwa Kristo,
then coming to Jesus will be of no use to them.
na hata kukuja kwa Kristo hakutakuwa na faida kwao.
Hey, so we need to prioritize these things.
Sasa tunahitajika kupangilia mambo haya.
Put the right thing in the right place.
Tuweke mambo sawa kwa mahali palipo sawa.
Put the second thing in the second place.
Tufanye mambo ya pili kwa nafasi ya pili.
And from that point, God is going to bless our lives.
Na kuanzia kwa hiyo kipengele Mungu anaenda kubariki maisha yetu.
In part 1, we spoke about this young man.
Sehemu ya kwanza tulizungumzia na kujifundisha kuhusiana na kijana huyu mdogo,
About this a rich fool.
kulingana na huyu tajiri aliye mpumbavu,
A very foolish man.
yule mtu mjinga.
That is Luke number 12, verse 15 to 21.
Hicho ni kitabu cha Luka 12:21.
Now God is warning us here
Sasa Mungu anatuonya hapa
against the danger of storing up wealth for oneself instead of being rich towards God.
kutokana na utajiri.
God is warning us here
Mungu anatuonya hapa
against the danger of storing up wealth
kutokana na wingi wa utajiri ambao tulio nao
and storing up for ourselves
kwa ajili ya kujiekezea sisi wenyewe
instead of being rich
badala ya kukuwa tajiri
in the word of God.
katika neno la Mungu.
The expectation of God to us is to be rich in his word.
Matarajio ya Mungu kwetu ni kwamba tuwe matajiri kwa neno lake.
It does not mean that we are not supposed to be rich on these material things.
Haimaanishi kwamba haipaswi kuwa matajiri kwa ulimwengu huu tunaoishi.
Remember, the same Bible is saying this.
Biblia yenyewe inasema hivi,
In the book of Matthew number 6 verse 33.
kitabu cha Mathayo 6:33 anasema,
He is saying that seek first the kingdom of God
tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
and all its righteousness, and all these other things shall be added unto you.
na haki na utakatifu wake, na mambo haya mengine yote mtaongezewa kwenu.
What does this mean to us?
Hili linamaanisha nini kwetu?
When we set our priorities in the right order,
Tunapopangilia mambo yetu ya muhimu kwa njia inayofaa,
even these other things that we are in need of,
hata mambo haya mengine
we will not go to look for them.
hatutaenda kuyatafuta.
They are meant to look for us.
Imetengenezwa kwa ajili ya,
They are meant to look for us.
imetengenezwa ili tutafute sisi.
But the problem we are having today, when we wake up every morning, we go about looking for these things.
Lakini matatizo tulionayo sasa, tunapoamka kila asubuhi tunaenda kwa ajili ya kutafuta mambo haya.
These things are supposed to follow us.
Haya mambo yanafaa kutufuata, hatustahili kuyafuata.
We are not supposed to follow them. The moment we begin following them, we have backslided without knowing.
Wakati tunaendelea kuyafuata, tumeanguka pasipo na kujua.
That is the danger that we are having.
Hiyo ni hatari ambayo iliyopo.
So God is calling unto us to prioritize things in the right order.
Sasa Mungu atuita sisi kupangilia mambo kwa njia inayostahili, kwa sababu Mungu anakusudia kutubariki.
Because He's more than willing to bless our lives. He is more than willing
Ako zaidi
to bless our lives.
ya kutubariki.
This is why he's saying, just set your priorities in the right order.
Hii ndio sababu anasema sasa panga makusudio yako kwa njia inayofaa.
Seek the kingdom of God first.
Tafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Seek the righteousness of God first.
Tafuta utakatifu wa Mungu kwanza.
Have Jesus in your life first.
Kuwa na Yesu ndani mwako kwanza.
Read the Bible every day first.
Soma neno la Mungu kila siku kwanza.
Meditate on it first.
Fikiria na uchambue kwanza.
Pray at all times first.
Omba kwanza.
Then all these other things shall just come and follow you.
Basi mambo yale mengine yatakuja na kutufuata,
Because you have won the battle.
kwa sababu tutakuwa tumeshinda vita
And you have set your priorities in the right order.
na tumepangilia mambo muhimu kwa njia inayofaa.
So he's saying this.
Sasa anasema hivi, Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Bwana, utakatifu wake, na haya mambo mengine yote
Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and all its righteousness, and all these other things shall be given unto you as well.
tutaweza kuzidishiwa.
So number one priority,
Lengo la kwanza
it is about seeking the kingdom.
ni kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu.
So when you read the book of Luke,
Tunaposoma kitabu cha Luka
chapter number 12,
sura ya 12
beginning from verse 15 to 21,
kuanzia mstari wa 15 21, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na huyu tajiri mpumbavu
we are told about this rich fool. The young man got a great harvest.
na yule kijana aliyekuwa na utajiri mkuu.
He got a great harvest.
Alipata mavuno makubwa,
And then he went and pulled down his small stores
na alienda akaangusha maghala yake madogo na akajenga maghala makubwa makuu, na akasimama na akafurahia
and built a wonderful store and stood up and rejoiced for himself. And he said to himself that I now have many things.
na akajiambia, sasa nina vitu vingi, sasa nina chakula kingi kwenye ghala, ninaweza kula kwa miaka mingi
I have a lot of food in my store. I will eat for many years. Hunger is no more in my life.
na hakutakuwa na kupungukiwa ndani ya maisha yangu.
So he spoke to his heart.
Na akajiambia roho yake, akaongelesha nafsi,
He spoke to his soul that be joyful and merry,
furahia na uburudike,
because you have everything in store.
kwa sababu na kila kitu kwenye ghala.
Don't worry, don't be troubled.
Usijali na usihangaike.
Things are right for many years.
Mambo ni vyakula ni vingi kwa miaka mingi, lakini usiku ule
But that night, he got a very wonderful report.
Alipata ujumbe ambao ulikuwa ni wa kustaajabisha, na ule ujumbe ulikuwa ni wa kuvunja moyo.
And the report was very discouraging. You know, we Christians, we are not just supposed to live like animals.
Unajua sisi Wakristo hatustahili kuishi kama wanyama.
We are not supposed to live like animals.
Hatupaswi kuishi kama wanyama.
We are not cows, elephants, and antelopes.
Sisi si ng'ombe na si ndovu.
We are not rats, we are not hens.
Sisi si panya, sisi si kuku.
We are not elephants and tigers.
Sisi si ndovu na sisi
We are not lions.
si
All these animals, they are just hopeless.
hawa wanyama wote hawana matumaini.
They are just hopeless.
Hawana matumaini.
They just live like that.
Wanaishi jinsi waishivyo.
They don't know what may happen tomorrow upon their lives.
Hawajui kitakachofanyika kesho kwa maisha yao.
When death approaches them,
Wakati kifo kinawaita, wanakufa tu.
they just die. They just perish.
Wanaangamia kwa sababu hawana matumaini.
Because they are hopeless. But we children of God,
Lakini sisi tu wana wa Mungu tuna matumaini kwake.
we have hope in Him. And as we live on this face of the earth,
Na tunapoishi katika ulimwengu huu,
we must be living understanding that a day will come.
tunahitajika kuamini kwamba siku yaja,
That a day will come, we will be no more.
kwamba siku itakuja, hatutakuweko tena.
And when we are transformed from this earth,
Na kama tumegeuzwa kwenye ulimwengu huu,
there are two places we will be going.
kuna maeneo mawili tutakapokuwa tukielekea.
Either we will be going into the kingdom of God,
Huenda pengine tuende katika ufalme wa Mungu,
or we will be perishing in hell.
ama tuwe tutaenda kuangamia kwenye jehanamu.
A good Christian have that knowledge.
Ni vema Wakristo tuwe na mawazo.
A good Christian have that understanding.
Mkristo uwe na kuelewa huko jinsi tunavyotembea, unapofanya mambo yako,
So as you walk and as you do your things, you do them remembering that a day will be coming
fanya ukikumbuka kwamba siku yaja
that you will be giving account of everything that you are doing.
ambayo utahesabu yale ambayo ulikuwa unayafanya.
That is why we are supposed to be sober at all times.
Ndio maana tunahitajika kumakinika kila wakati.
We are supposed to be sober at all times.
Tunahitajika kumakinika kila wakati.
We are not supposed to give room to the devil in our lives.
Hatupaswi kupeana nafasi kwa adui.
The Bible says, resist him and he will flee from you.
Biblia inatuambia kwamba tumpinge
Tumpinge and he will flee from us.
atatutoroka.
So the young man was very happy about his harvest.
Kijana mdogo huyo alikuwa na furaha kwa ajili ya mavuno yake, lakini usiku huo
But that night, the report was very discouraging.
habari ilikuwa ni ya kuvunja moyo, kwa sababu ameambiwa
Because he was told that tonight your soul is being demanded from where it came from.
usiku huu roho yako inahitajika kule mbinguni.
In other words, you are going to die.
Kwa njia nyingine unaenda kufa na unaenda jehanamu kwa sababu wewe ni
And you are going to hell because you are foolish. So the Bible is asking a question.
Biblia inauliza swali
What about the food that he has stored in this big store?
na kuhusu chakula ambacho amejiekezea akiba, nani atakuwa anakula chakula hicho kwa miaka ile mingi?
Who will be eating those foods for those many years? Brothers and sisters, let us not focus on the worldly things.
Ndugu na dada, tusikazie mtazamo wetu kwa mambo ya ulimwengu.
These things of the world are just passing away.
Haya mambo ya ulimwengu yanapita.
It is not bad to use them.
Si vibaya kuyatumia, si vibaya kuwa navyo,
It is not bad to have them. Because we need them as long as we are living here.
kwa sababu tunazihitaji tunapoishi.
But remember, a day will be coming.
Lakini kumbuka siku yaja,
We will be leaving the very things here on earth.
tunaziacha zote duniani humu.
Whatever you got on this earth,
Chochote umekipata duniani humu utakiacha hapa hapa duniani.
you will leave it here on this earth. Don't you ever confuse with these things of the earth.
Usichanganyikiwe kwa sababu ya vitu hivi vya dunia.
Don't you prioritize the things of the earth,
Usipangilie mambo ya dunia hii.
leaving aside the word of God that gives power for you to make wealthy. Don't focus on these things of the world,
Usizingatie kwa vitu vya duniani humu, kwa sababu vitu hivi vinaangamia.
because these things are perishing. A day will be coming when these things will be taken off.
Siku zinakuja wakati hivi vitu vitaenda zote.
So let us focus on the word of God.
Wacha tuzingatie kwa neno la Mungu.
Let us focus on God himself.
Wacha tuzingatie kwa Mungu mwenyewe.
Let us focus on Jesus, because he is the one who is giving us power even to make the very wealth.
Wacha tuzingatie kwa Yesu Kristo, kwa sababu ni yeye ndiye anayetupa nguvu ya kutengeneza vitu tulivyo navyo.
So when we make wealth
Tunapotengeneza utajiri kwa njia inayofaa
in the right way, when we have set our priorities in the right order,
na tunapopangilia mambo yetu kwa njia inayofaa
then these things that we are working on
na mambo haya tunayofanyia kazi
will become beneficial to us.
itakuwa ya manufaa kwetu.
So when you want the things of this world to be beneficial to you,
Unahitaji mambo ya dunia hii kukusaidia ama
then you need to prioritize things first.
basi unafaa upangilie.
Once you prioritize these things,
Unapopangilia mambo haya
then even these things that we are looking for
na haya mambo mengine tunayoangalia
will have a meaning in our lives.
yatakuwa na muhimu kwa maisha yetu.
That is what we spoke on the first day.
Na hiyo ndiyo tulizungumzia siku ya kwanza.
And then we also looked in the book of Luke,
Na pia tuliangalia kwa kitabu cha Luka sura ya 10
chapter number 10, 38 to 42.
mstari wa 38 na 32.
Now this is the account of Mary and the mother.
Hiyo ni hadithi ya Martha na Miriam.
Hey, the Bible says that one day Jesus visited them.
Na Biblia inasema kwamba siku moja Yesu aliwatembelea na walifurahi kwa sababu mgeni amekuja, na hakukuwa ni mgeni wa kawaida.
And they were so happy because a visitor has come. And not just a common visitor. Maker of heaven and the earth. Maker of heavens and the earth.
Muumba mbingu na nchi,
Jesus Christ, Son of the living God.
mwana wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
So he has visited them.
naye alikuwa amewatembelea.
You know, when a great visitor like that visits you,
Unajua mgeni kama huyu mkuu anapokutembelea wewe,
all the programs change completely.
mipangilio yote hubadilika.
You see now, for example, when we are here preaching like this,
Unaona sasa jinsi tulivyo hapa tukihubiri hivi,
and you find that the president is just coming in,
alafu tuone kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ametutembelea.
you know things will begin to change here.
Unajua mambo mengi yataanza kubadilika.
Even these seats will change.
Hata viti hivi vitabadilishwa,
Some other wonderful seats will just come.
na hata viti vingine vizuri vizuri vitaingia,
And where they will come from, we even don't know.
na hata mahali vitakapotokelezea hatujui wengine wetu.
You can see at this time we don't have any security here.
Na hata unaona mahali hapa hatuna mlinzi,
But immediately he arrives here,
lakini wakati atakapofika hapa
you will see so many bundukis all over.
utaona hata silaha tofauti tofauti hapa, so that na yeye aweze kulindwa,
So we will also be protected. Because a great person has come.
sababu mtu mkuu ameingia.
So that day, so Martha and the Mary were very happy.
Sasa ile siku Martha na Mariamu walikuwa na furaha kwa sababu mtu mkuu amewatembelea.
Because somebody great has just come. So he has come to their home.
Sasa ameingia nyumbani kwao.
Now there were two things happening at the same time.
Sasa kuna mambo mawili yaliendelea kwa wakati mmoja.
The two sisters choose to prioritize what to take first.
Dada wawili walichagua cha kuweka kwanza,
They prioritized what to take first.
walipangilia cha kuweka kwanza.
So Martha chose to go to the kitchen.
Marita alichukua kuingia jikoni,
He prioritized to cook food for Jesus.
alipangilia kuandaa chakula kwa ajili ya Yesu Kristo.
But Mary stayed with Jesus.
Lakini Mariamu
Her priority was to listen to Jesus.
mpangilio wake ilikuwa ni kuketi pamoja na Yesu.
Brothers and sisters, let us not be confused.
Ndugu na dada, wacha tusichanganyikiwe.
What we are saying is this.
Tunachokisema ni hiki:
Number one thing should come first.
jambo la kwanza liwe la kwanza, jambo la pili liwe la pili.
And number two thing should come second. Let us prioritize our lives.
Wacha tupangilie maisha yetu, wacha tupangilie mambo yetu kwa usahihi.
Let us set things in order. So when Martha was cooking food,
Marita alikuwa anapika chakula.
when he was cooking food in the kitchen,
Alipokuwa akiandaa chakula,
I may not understand what was disturbing her.
sikuelewa kilichokuwa kinamtatiza,
Because I see her coming to Jesus
kwa sababu niliona akimjia Yesu
and he is complaining to Jesus that why can't you allow my sister to assist me in the kitchen?
na anamlalamikia Yesu, mbona namruhusu dada yangu akose kunisaidia jikoni?
Why can't you allow her come and assist me?
Mbona usimruhusu aje kunisaidia?
Because I'm big trouble with many things in the kitchen.
Kuna matatizo mengi nasumbukana nayo jikoni.
I'm cleaning sufurias, cooking ugali, mboga and everything.
Nasafisha sufuria, kukatakata mboga na kila kitu,
But this sister of mine is just seated here,
lakini huyo ameketi na wewe hapa,
doing nothing here.
hakuna jambo analolifanya, ni kwa sababu ya kusikiliza hadithi.
Just listening for stories. Allow her join me.
Mruhusu aunganike nami.
But I love Jesus at this moment.
Sasa nampenda Yesu kwa wakati huo,
Because now Jesus showed Martha the things to be set as the first priority.
kwa sababu Yesu alimuonyesha
A mother, the things that should be set.
Martha lengo ya kwanza.
Yes, the first priorities to be set.
Amen.
So she told Martha
Akamwambia Martha,
that Mary is the only one that has chosen the right thing.
Mariamu ni mmoja wale ambaye amechagua fungu jema.
He is the only one who has chosen the right thing.
Ni yeye pekee ndiye amechukua jambo lililo muhimu.
But you are kitchen.
Lakini wewe umechanganyikiwa na jikoni yako.
I've never come here to eat.
Hatujakuja kukula.
I've come here to bring the word of God.
Nimekuja kuleta neno la Mungu.
The word that brings salvation.
Neno la kuleta wokovu.
The word that brings power.
Neno la kuleta nguvu.
The word that brings a revelation.
Neno la kuleta ufunuo.
The word that is opening heavens for us.
Neno litakalofungua mbingu kwa ajili yetu.
The word that is bringing health in our bodies.
Neno litakaloleta uzima ndani ya miili yetu.
The word that is bringing power in our lives.
Neno la kuleta nguvu ndani ya maisha yetu.
The word that is changing our lives completely.
Neno la kubadilisha maisha yetu kabisa.
So your sister Mary has chosen it.
Dada yako Mariamu amechagua fungu jema.
So I'm here to tell you, she is the one that has gained more.
Niko hapa kukwambia ni yeye ndiye aliyefaulu na alipanga vyema.
But you and your sufurias,
Wewe na visufuria zako, wewe umepotea kabisa.
you are lost completely. You are lost completely.
Wewe umepotea kabisa.
The things you are doing have nothing to do with my business.
Mambo unayoyafanya hayana maana kwa maisha yangu.
I never came to eat. I never came to look for food.
Sikukuja kula. Sikukuja kutafuta chakula.
I never came to look for shambas.
Sikukuja kutafuta shamba.
I never came to plant.
Sikukuja kupanda.
I came to restore people back to their maker.
Nilikuja kurejesha watu kwa Mungu wao.
Now Mary has chosen the right thing.
Mariamu amechagua lililo jema
I challenge you to come and join her
na kutia changamoto uunganike naye
so that we can all get the right things that God wants us to get.
ili tupate jambo jema ambalo Mungu ametupangia.
Brothers and sisters, we need to set these things in the right order.
Ndugu na dada, tunastahili kupangilia mambo haya kwa usahihi.
We need to set things in the right order.
Tupangilie mambo kwa usahihi.
Now, listen to this even as I end my chapter because my time is already gone.
Sikiliza anaposoma.
Misplaced priorities.
Tunachofanya ni hili, ndugu na dada.
Our priorities
Malengo yetu
are not in line
hayako kwa mpangilio
with the teachings of Christ.
na mafundisho ya Yesu Kristo.
This is where we are getting lost.
Hapa ndiyo mahali tumepotea.
This often involves placing the worldly desires in the first place. This one shows that we are putting the worldly desire.
Haya yanaonyesha na tumeanza kupangilia mambo ya dunia, malengo ya dunia
We are making them number one in our lives.
tunayaweka kuwa ya kwanza kwa maisha yetu,
And now the things of God are just coming second.
na mambo ya Mungu tunaweka kwa nafasi ya pili.
This is where we are getting lost.
Hapa ndipo mahali tumepotelea.
Material possessions,
Mambo ya kumiliki,
personal ambitions
mambo ya ubinafsi
above spiritual growth.
ni mambo maovu.
We are putting these things as number one priority, forgetting about the spiritual growth that God desires of us.
Tuko tunawekanga mambo haya kuwa ya kwanza tukisahau mambo ya Mungu kuwa ya kwanza katika maisha yetu.
And now this one makes us to become disobedient even to God's word.
Na hii inasababisha tunakuwa watu tusiotii kwa neno la Mungu.
You know, you can be disobedient to God without knowing.
Tunaweza kuwa watu wa kutotii pasipo na kujua,
And you might be thinking that you are obedient to Him.
na tunadhani kwamba tumemtii,
When you are disobedient terribly,
na wakati ambapo tunakosa kutii
immediately you begin prioritizing your own things.
na tunaanza kupangilia mambo yetu binafsi,
Setting your things as number one in your life,
na tunaanza kuweka mambo yetu ya ubinafsi kuwa ya kwanza.
that is disobedience to God's word.
Hiyo ni kutotii neno la Mungu.
When you set your own things to be number one in your life,
Tunapopanga mambo yetu ya ubinafsi kuwa ya kwanza kwa maisha yetu,
you see, you value them most than the word of God.
tunapoyadhamini kuliko neno la Mungu,
You are a disobedient person to Christ.
sisi tunakosa kumtii Yesu Kristo.
And in fact, you backslided long time ago.
Na unalopaswa kujua ni kwamba ulianguka muda mrefu uliopita.
So you need to come back to Jesus.
Sasa wahitajika kumrejea kwa Yesu Kristo.
You need to come back to Jesus.
Wahitajika kurejea kwa Yesu
And tell God, I'm so sorry
na ukamwambia Bwana nisamehe kwa sababu nimepumbazika.
because I'm so foolish. I'm so, so foolish.
Nimepumbazika.
Wonderful. The book of Matthew number 6 verse 19. Somebody to read.
Kitabu cha Mathayo 6:19.
Matthew 6:19 to 21. Read. Matthew 6:19 to 21. Read.
19, Matthew 6, Matthew 6,
19 to 21.
Matthew 6:19 to 21.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Wonderful. This is so, so great. Can you clap for Jesus, brothers and sisters? Now, do you have the English version? Somebody with the English version, kindly read in the English version. Wonderful. This verse is so, so good. This is Matthew number 6, verse 19 to 21.
The Bible says, don't store up treasures here on earth.
The Bible says, The Bible is saying this,
Biblia inasema hili,
that let us not store up our treasures here on earth.
tusijiwekee hazina duniani.
Now, let me just ask a question.
Wacha nikaulize swali,
Where is your treasure?
hazina yako iko wapi?
Where is your treasure?
Hazina yako iko wapi?
So he's saying, we are not supposed to keep our treasures here on earth.
Sasa anasema hatuhitajiki kuwekeza hazina yetu hapa duniani.
Many Christians have not yet understood this in the right way.
Na sisi na Wakristo wengi hawajalielewa hili kwa njia iliyo sawa.
Many Christians, we haven't got this revelation in the right way.
Na Wakristo wengi hawajapata ufunuo huu kwa njia inayofaa.
Now listen to me carefully, because these are secrets of success.
Nisikilize kwa makini, kwa maana hii ni kanuni ya mafanikio.
The Bible is saying that we should not store up our treasures on this earth.
Biblia inatuambia tusijiwekee hazina zetu hapa duniani.
And in fact, he is giving the reasons as to why we should not do that.
Na bado inatupatia sababu ambayo inatupaswa tusiweke hazina hapa.
So when we continue doing it against his will,
Na tunapoendelea kufanya kinyume na mapenzi yake,
the reasons he is giving now might take place, might happen in our lives again. Those reasons that he's about to tell us in the Bible
na zile sababu ambazo anataka kutuonyesha kwa Biblia
might happen in our lives when we are not careful.
inaweza ikafanyika kwa maisha yetu tusipomakinika.
Now read on again, beginning from verse now, the very verse you have read.
Sasa soma tena ukianzia pale
19. Your mic.
Don't store up treasures here on earth,
Don't store your treasures here on earth. Why?
where moths eat and rust destroys them.
Now he is saying this, that here on earth there is what we call moths. Moths ni nini kwa Kiswahili?
viku.
Moths. Nondo. Nondo ni kitu gani? Nondo. Hakuna Mswahili hapa. Moths. Muchwa. Muchwa. Muchwa, it is a kind of kamake. Okay, ninapata revelation. Nono nonyola kamaindi ko byakulya byo kamake kalile. Aba sibofu sikila nekekhola kariwa yaba bindu bino webikhile khusibala khuno webilile wele omwene. Can you say that because of the people of media?
Anasema kwamba kwa mfano uweze kupata ghala lako la mahindi limekuliwa na mchwa, ni ishara kwamba wakati mwingine unaweza kuwa umemsahau Mungu.
Umesahau kuweka treasures zako kulingana na vile anataka. Wewe unajipangia hapa ulimwenguni. Sasa ataruhusu kamake wakuje wakule hiyo vitu yako yote. Are we together? Read on again.
And where thieves break in and steal.
And where thieves break in and steal. So when you want to set your priorities on your things here on earth,
Unapotaka kupangilia malengo ya kwanza duniani hapa,
you want to set your priorities on the things of this earth.
unataka kupanga malengo yako ya kwanza kwa mambo ya duniani hapa.
So what you are doing without your knowledge,
Kile unachofanya pasipo na akili yako,
you are attracting thieves to come and steal.
unavutia wezi wakuja wakuibie.
That is the Bible.
Hilo ni neno la Mungu, si mimi.
It is not me. Can you just repeat what you have just read?
Rudia kile ambacho umekisoma.
So when you store up your things here Forgetting about prioritizing the word of God,
Unapojiwekezea vitu vyako duniani hapa na ukose kupangilia neno la Mungu kwanza,
you are inviting thieves in your home without knowledge.
unakaribisha wezi nyumbani kwako pasipo na kujua.
They will come and break that door.
Watakuja watavunja huo mlango,
They will steal everything, including your clothes and the shoes.
wataiba kila kitu, hata na nguo na mavazi,
They will carry even your sufurias and the vijikos.
watabeba sufuria na vijiko.
You will become a confused person. You will not eat.
Utakuja kuwa mtu umechanganyiwa hata pasipo na kukula.
They will carry even that kameko and your stove.
Watabeba hata kagasi na kasomo na zote ziende, kwa sababu wewe ni pumbavu.
They will go with them because you are a foolish person. You store your things on this earth.
Uliweka hazina yako duniani humu
Your priorities are just here on the earth.
ni kwa sababu malengo yako na mpangilio wako ni hapa.
So you are attracting thieves in your life.
Unaalika wezi kwa maisha yako, unavutia mapepo kwa maisha yako.
You are attracting demons in your life. Why?
Mbona?
The way you are prioritizing your things.
Ni kwa sababu ya jinsi unavyopangilia mambo yako.
Continue reading.
Endelea kusoma.
Store your treasure in heaven,
Now he is advising us. He is advising us now that we should store our treasures in heaven.
Anatushauri sasa, tunahitajika kuwekeza akiba zetu mbinguni.
He is saying, let us store our treasures in heaven.
Wacha tukajiwekee hazina zetu mbinguni.
Hey, why should we store our treasures in heaven? He's giving a reason again.
Mbona tujiwekee hazina zetu mbinguni?
where moths and rust cannot destroy,
Nono kama kese kalia vyakhulia vyefu ebyo ta.
Sasa mtu hawatakula vyakula vyetu.
Because tumeweka mahali ambapo panafaa. Tumefanya prioritize iliyo nzuri. We have taken the right thing in the right place.
Amen.
So he's saying now, moths will not eat.
Sasa anasema kwamba mchwa hawatavikula
Continue.
and thieves do not break in and steal.
And now thieves will not come and break.
na wezi hawatakuja kuvunja na kuiba,
Because the security of God will be there.
kwa sababu ulinzi wa Mungu utakuwepo mahali pale,
The angels and the army of God himself
na malaika na jeshi la Mungu litakuwa hapo na kulinda na kuchunga mali yako,
will guard and protect your property. Because you have prioritized things in the right order.
kwa sababu umeupangilia mambo yako kwa njia iliyo sahihi.
I challenge you, brothers and sisters.
Na kutia changamoto, ndugu dada, hii
This is very serious. Very, very serious.
ni ya kumaanisha
When we want to succeed in life,
tunapotaka kufanikiwa kwa maisha,
setting our priorities is very important.
tupangilia mikakati yetu ni vema sana,
But when you want to fail successfully,
na tunapotaka kukosa kuendelea,
then you can live the way you want,
unaweza ukaishi jinsi unavyotaka, fanya mambo unavyotaka,
do things the way you want, follow up things the way you want, because you are a failure.
fuatilia mambo unavyotaka, kwa sababu wewe umeshindwa.
But successful people,
Lakini watu waliofanikiwa,
people with the knowledge of Christ Jesus,
watu walio na maono ya Yesu Kristo, watu wa mawazo ya Mungu, hawafanyi mambo pasipo na mpangilio.
people with the knowledge of God, they don't just do things for they have the knowledge of Christ.
Wako na mawazo ya Kristo ndani mwao, wako na kichoo cha Bwana ndani ya maisha yao.
They have the fear of God in their lives. They set things in order, putting the first thing in the right place and the second thing in the right place.
Wanapanga mambo kwa mpangilio, wanapangilia ya kwanza jinsi inavyofaa na mambo ya pili kwa nafasi ya pili.
They prioritize the right matters first.
Wanapanga mambo ya kwanza kwanza,
They consider Jesus in their lives first before these other things follows.
wanamuhusisha Yesu Kristo kwa maisha yao kwanza, kabla ya mambo haya mengine.
So I want to challenge you even as I end.
Sasa nakutia changamoto,
When you want to become successful today,
unapohitajika kufanikiwa sasa, usiangalie mambo yako kwanza,
don't look on your own things first. Consider the things of God as number one.
anza na mambo ya Mungu kwanza.
When you want to succeed today, brothers and sisters, I challenge you in the name of Christ Jesus.
Unapotaka kufanikiwa sasa, ndugu na dada, na kutia changamoto kwa jina la Yesu Kristo, anza na mambo ya Mungu kwanza.
Consider the things of God first. Consider the things of God first.
Anza na mambo ya Mungu kwanza.
Remember, the Bible says this, that the life of a human being is not on the things that he has on this earth.
Kumbuka Biblia inasema hivi, maisha ya mwanadamu haimo kwa vitu alivyo navyo duniani.
Don't you ever be fooled because of your riches.
Usikuwe mpumbavu kwa utajiri wako,
Don't you ever be fooled because of your money in the bank.
usikuwe mpumbavu kwa hazina yako iliyo kwenye benki,
Don't you ever be fooled because of the good houses you build.
usipumbazike kwa nyumba nzuri ulio.
People are going and leaving the houses here.
Watu wanaenda wakiacha nyumba, watu wanaenda wanaacha,
People are leaving and leaving the cars here. People are leaving and leaving the lands here.
watu wanaenda wanaacha mashamba.
Prioritize the right things first.
Pangilia mambo ya muhimu kwanza.
And God will see you as a clever person.
Mungu atakuona kuwa mwenye hekima,
He will see you as a Who has knowledge.
Mungu atakuona kama binadamu uliye na akili.
He will see you as a person who has reverence in him.
Atakuona kama mtu uliye na mtazamo kwake.
I challenge you, brothers and sisters.
Na kutia changamoto ndugu dada,
Let us set these priorities in the right order.
wacha ukapange mambo haya jinsi inavyofaa.
Let us consider the things of God first.
Wacha tuangalie mambo ya Mungu kwanza.
And because of his faithfulness, he has promised that when we consider his things first,
Ni kwa sababu ya uaminifu wake ametuahidi tunapopanga mambo yake kwanza,
then these other things will follow us.
haya mambo mengine yatatufuata.
Brothers and sisters, don't you ever be troubled searching for material things.
Ndugu na dada, usikubali usihangaike kutafuta mambo yanayoonekana.
Material things will follow you at the right time.
Mambo haya unayotafuta yatakufuata kwa wakati unaofaa.
The best thing you need to do at this moment, the best thing you need to do at this moment,
Jambo la kwanza unalohitajika kufanya wakati huu,
you need to follow up the word of God.
unahitajika kulifuata neno la Mungu.
You need to read the Bible.
Unastahili kusoma Biblia.
You need to pray at all times.
Unastahili kuomba wakati wote.
Meditate on the things of God.
Fikiria kuhusiana na mambo ya Mungu.
Set that as your first priority.
Panga hiyo kuwa kwamba lengo lako la kwanza.
Make sure that everything that God is commanding you to do, you do it.
Hakikisha jambo ambalo Mungu anakuamrisha kulifanya umelifanya.
You do it fully.
Unalifanya kwa uhakika.
You do it exactly as he has said.
Unalifanya jinsi ambavyo amesema.
And you remove your vows, all the vows that you've put before him.
Na unatoa nadhiri ambayo umeweka kwake.
All the vows that you placed before him.
Kila nadhiri uliyoweka mbele zake, hakikisha kwamba unatimiza.
You make sure that you are working them out. Because the Bible says that the very God we are serving, he doesn't work with fools.
Kwa maana Biblia inasema huyu Mungu tunayemtumikia hafanyi kazi na wapumbavu.
The people who set a vows before him and they fail to fulfill them.
Wale wameweka nadhiri mbele yake na wakakosa kutimiza,
Before God, such a people are fools.
mbele ya Mungu wa watu ni wapumbavu.
And they say he is not ready to work with fools.
Na anasema na yeye hayuko tayari kufanya kazi na wapumbavu.
Brothers and sisters, let us not be fools before him.
Ndugu na dada, tusipumbazike mbele zake.
Let us not be fools before his sight.
Tusipumbazike mbele zake.
Let us do what he requires of us.
Wacha tufanye kile tunapaswa kufanya na tukumbuke hili.
And remember this. The Bible says again that God is not a son of man.
Biblia inasema tena, Mungu si mwana wa Adamu.
It's not a son of man to lie.
Yeye si mwana wa Adamu adanganye.
What he said, he will follow up to make sure it is accomplished in our lives.
Mungu yeye amesema atalifuata kulitimiza. Atalifuata kulitimiza.
So for those things that God has spoken to you,
Sasa kwa lile neno ambalo Mungu amekuambia,
for them to be accomplished in your lives,
ili ndio aweze kulimaliza,
you need to follow up and work out as he has commanded you to do.
unahitajika kulifuata na kulifanyia kazi jinsi amesema.
Prioritize the things of God as number one in your life.
Pangilia mambo ya Mungu kuwa ya kwanza kwa maisha yako.
Don't work the opposite direction.
Usifanye kinyume.
Avoid working out in the opposite direction.
Kataa kufanya kinyume na neno lake.
When people are moving this direction,
Wakati watu wanaenda njia hii,
you are moving the other direction.
wewe unaenda njia ile nyingine.
You are pretending to be following them. You are pretending to be following them.
Unajifanya unamfuata yeye,
But in the real sense, you are walking like this.
lakini ukweli ni kwamba unaenda ukirudi nyuma.
So people are walking, going forward.
Watu wanasonga wakienda mbele,
But you are busy walking backwards.
lakini wewe umetia bidii kurudi nyuma.
But you don't have the revelation that you are walking backwards.
Lakini hauna ufunuo kuambia kwamba unarudi nyuma.
Brothers and sisters, we must be very careful in this church.
Ndugu na dada, tunahitajika kumakinika kwa safari hii, kwa sababu Mungu anaangalia kila hatua yetu.
Because God is watching all our steps. And God decided to bless us from the first day.
Na Mungu aliamua kutubariki kuanzia siku ya kwanza.
We are the people delaying our blessings in this world.
Ni sisi wenyewe tunachelewesha baraka zetu kwa dunia hii,
Because we are prioritizing wrong things.
kwa sababu tunapangilia mambo mabaya,
The things that were supposed to follow us,
mambo yanayopaswa kutufuata,
those are the things we are following.
hayo ndio mambo tunayafuata.
And what God wanted us to do,
Na kile ambacho Mungu anataka tukifanye, tumesahau hayo mambo.
we have forgotten about it. That is why we have failed.
Hiyo ndio sababu tumeanguka.
I challenge you, brothers and sisters, that we wake up as from this day and begin doing the right thing.
Ninakutia changamoto ndugu dada, wacha tuamke kuanzia siku hii na tuanze kufanya mambo yaliyo sahihi, na Mungu anaenda kutubariki.
And God is going to bless us. But 4 of this comes next week.
Sehemu ya nne inakuja wiki inayokuja, Jumapili inayokuja.
Next Sunday. Purpose to come early so that we can set our priorities in the right order.
Kumbuka kuingia mapema ili tuweke mpangilio na malengo ya kwanza kwa nafasi inayofaa.
Tusimame.
Tusimame.
Waimbaji mko wapi?